Gilly Bonny Online TV.
Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema hadi sasa chama hicho hakijafanya uamuzi kuhusu ushiriki wake katika uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Ametoa kauli hiyo hii leo Novemba 23 alipoulizwa swali na waandishi wa habari kuhusu msimamo wa ACT Wazalendo katika ushiriki wa serikali ya umoja wa kitaifa baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba 2020 kukamilika. Akijibu swali hilo, Zitto amesema uamuzi wa mwisho kuhusu swala hilo utatolewa katika vikao vya chama ikiwamo cha kamati kuu ya ACT Wazalendo ambayo itaketi hivi karibuni. Chama tuna demokrasia yetu ya ndani katika kufanya maamuzi ya mwisho. Kama tulivyosema mwanzo kwa umma, chama kitafanya vikao vyake vya ndani kisha tutatoa tamko kama tutashiriki au hatutashiriki. Hilo litategemea maamuzi ya vikao vya chama, anasema Zitto. Hata hivyo, Zitto amesema ACT Wazalendo haitashiriki katika serikali hiyo kwa kuwa haitambui matokeo ya uchaguzi huo. Katiba ya Zanzibar inaeleza uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa, lakini swala ni kwamba haiwezi kuundwa kwa serikali ya mchakato kwa sababu mchakato wa uchaguzi haukuwa huru na haki. Ni wazi kwamba uchaguzi Zanzibar na bara haukuwa na haki, na hili lilishasemwa na Maalim Seif, mwenyekiti wa ACT Wazalendo, anasema Zitto. Amesisitiza ACT Wazalendo hakijapeleka majina ya wanachama wake wanaopaswa kuteuliwa katika baraza la mawaziri na hata kuruhusu walioshinda uwakilishi kuingia katika baraza la wawakilishi Zanzibar kwa kuwa hawatambui uchaguzi. Lakini Zitto anasema chama hicho hakikufanya makosa kuipokea barua iliyopelekwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kuwa kiliwajibika kuipokea kwani ilishawasilishwa kwake. Zitto amesema kupokelewa kwa barua hiyo haimaanishi kwamba wamekubaliana na matakwa ya Rais Mwinyi ya kukitaka chama chake kuwasilisha majina. Ilishawekwa wazi na mwenyekiti wetu kwa nini tulipokea barua na kwa nini tusingeipokea barua. Bado hatutambui uchaguzi, ndio maana hatukupeleka majina, anasema Zitto. Hivi karibuni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ambaye pia alikuwa mgombea urais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar katika uchaguzi mkuu uliopita, Maalim Seif Sharif Hamad alikiri kupokea barua ya serikali ya mapinduzi Zanzibar kuhusu kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, ambapo ameeleza kuwa chama hicho kipo kwenye maridhiano. Maalim Seif alipata zaidi ya 10% ya kura, hivyo kuipa nafasi ACT Wazalendo kushiriki katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Swala la kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar sasa limebaki kwa ACT Wazalendo baada ya Rais Hussein Mwinyi kukiandikia barua na kutaka jina la makamu wa kwanza wa rais na kutenga nafasi mbili za uwaziri kwa chama hicho. Maalim Seif ambaye aliwania urais Zanzibar katika uchaguzi wa Oktoba 28 amesema bado wanatafakari kuhusu swala hilo. Awali ACT Wazalendo ilikataa kutambua matokeo ya uchaguzi huo huku ikidai kuchezewa rafu, lakini Maalim Seif alipata zaidi ya 10% za kura zinazokipa chama hicho nafasi ya kushiriki kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kwa mujibu wa katiba. Maalim Seif anasema tumepokea barua kutoka serikali ya mapinduzi Zanzibar na tunaifanyia kazi. Chama hakijafanya uamuzi, kiko katika hatua mashauriano. Pia kama chama kipo katika hatua ya mashauriano kuhusu waliopewa ubunge, uwakilishi na udiwani kwenda kula kiapo au la, anasema Maalim. Alipoulizwa kama atakubali ikiwemo atateuliwa kushika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais, Maalim Seif anasema nitaheshimu maamuzi ya chama. ACT Wazalendo ilipata wawakilishi wanne lakini wamebakia watatu baada ya mwakilishi mteule wa Pandani Abubakar Hamisi Bakari kufariki dunia hivi karibuni. Katika serikali ya umoja wa kitaifa ya mwaka 2010 2015 iliyoongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein akiwa rais, Maalim Seif alikuwa makamu wa kwanza wa rais baada ya chama chake cha zamani cha CUF kupata kura asilimia zaidi ya 10.
Pia chama hicho kiliongoza Wizara ya Afya iliyokuwa chini ya Juma Duni Haji, Biashara na Viwanda Nasoro Mazrui, Elimu Zair Muhammad na Wizara ya Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Fatma Fereji. Hata hivyo, umoja huo ulianza kulegalega mwishoni mwa muhula na hali ikawa mbaya baada ya matokeo ya uchaguzi wa rais na wawakilishi kufutwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar ZEC iliyoamuru irudiwe na hivyo CUF kuhususia. Kutokana na CUF kuhususia, hakuna chama cha upinzani kilichopata zaidi ya 10% ya kura za urais na hivyo Dr. Shein kulazimika kuendesha serikali bila ya makamu wa kwanza wa rais, huku akimteua Hamad Rashid Mohamed wa ADC kuwa waziri wa kilimo na baadaye akawa waziri wa afya. Mwingine ni Saidi Sud Saidi wa chama cha AAFP aliyekuwa waziri asiyekuwa na wizara maalum. Saidi Msonga yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Tanzania, anafafanua, je, sheria inasema nini kuhusu kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar?
Kulingana na katiba ya Zanzibar pamoja na mabadiliko yake, inaeleza wazi kabisa kwamba baada ya tukio la uchaguzi kufanyika na chama fulani kuibuka mshindi, kama itatokea chama kingine ama vyama vingine vikapata zaidi ya 10% ya kura zote zilizopigwa katika uchaguzi wa Zanzibar, chama hicho ama vyama hivyo vilivyopata zaidi ya 10% vitapaswa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar vishiriki katika kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Na kwa maana hiyo chama kitakachokuwa kimeongoza kupata asilimia nyingi zaidi ya hizo 10% zilizotajwa katika katiba kitatoa jina ambalo litapaswa kwenda kwa rais ambaye anatokana na chama kilichoshinda katika uchaguzi, ili rais huyo aweze kuliteua jina hilo kwa nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Serikali itakapoundwa itampasa pia rais aliyeko madarakani atoe baadhi ya nafasi za wizara kwa ajili ya kukipa chama ambacho kitakuwa kimepata nafasi ya pili katika matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika, ama vile vyama vitakavyokuwa vimepata zile zaidi ya 10% zilizotajwa na katiba ya Zanzibar, basi wajumbe wake wa baraza la wawakilishi wanaweza wakateuliwa katika nafasi za wizara mbalimbali kwa namna itakavyompendeza rais aliyeko madarakani, ili kuunda kile kinachoitwa ama kinachotambuliwa na katiba ya Zanzibar kwamba ni serikali ya umoja wa kitaifa.
Na Saidi Msonga, sasa kwamba chama cha upinzani ambacho kinapaswa kuunda serikali kwa pamoja na chama cha kinachoongoza ni ACT Wazalendo. Tayari kiongozi wa chama hicho wa Tanzania bara pamoja na Wazanzibar wamepinga matokeo ya uchaguzi uliokamilika, wamesema hawayatambui. Sasa je, kuna uwezekano wa ACT kuweza kuunda serikali hiyo?
Ni kweli kwamba ACT Wazalendo ndio chama pekee ambacho kimekidhi vigezo vya kikatiba kwa sababu kimepata katika matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar kimepata zaidi ya 10% ya kura, na hivyo kimekidhi hivyo matakwa ya kikatiba kwamba kinapaswa moja, kitoe jina la mtu ambaye angepaswa kuteuliwa kwa makamu wa kwanza wa rais, lakini pia kishirikishwe kwa maana ya kwamba wajumbe wake wa baraza la wawakilishi wakishakula kiapo katika baraza la wawakilishi wanapaswa kupata nafasi katika baraza la mawaziri. Kwa kuwa chama hicho baada ya matokeo yale kutangazwa kilitoa tamko la kukataa matokeo yote ya uchaguzi wa Zanzibar kwa sababu zilizoelezwa kwamba hawakuridhika na mchakato mzima wa uchaguzi namna ulivyoendeshwa. Kwa mantiki hiyo imekuwa ni ngumu kuweza kushirikishwa katika baraza hili la mawaziri lililotangazwa na rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kutokana na kwamba msimamo wao unabaki kuwa ni hivyo, hawakubaliani na matokeo yote ya uchaguzi, kwa hivyo hawataki kujishirikisha kwa namna yote ile na serikali.
Saidi Msonga, kila mtu swali atakalokuwa anajiuliza sasa ni iwapo ACT itakataa kata kata kushirikiana na CCM katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa nchini Zanzibar, nini kitafanyika?
Kitakachotokea ni kwamba upande mmoja utaunda serikali ambayo sasa inaweza isiwe ni serikali ya umoja wa kitaifa kama vile ambavyo katiba ya Zanzibar inatamka, isipokuwa itakuwa tu ni serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Na itaundwa na upande mmoja kama ambavyo serikali ya Dr. Ali Mohamed Shein ilivyokuwa, kwa sababu baada ya marejeo ya uchaguzi ule wa Machi 2016 chama cha ACT, chama cha wananchi CUF wakati ule kikiwa chama kikuu cha upinzani visiwani Zanzibar, kiligomea matokeo yale, na kwa maana hiyo hakikushiriki kwa namna yote ile katika uchaguzi na hatua zilizofuata. Kwa hiyo ililazimika baadaye iundwe serikali ya upande mmoja ambayo haikuwa ya umoja wa kitaifa.